Haleluya, haleluya! Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu kupitia njia hii ya mitandao ya kijamii. Nasoma kama ilivyoandikwa kwa kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 33 hata 34. Imeandikwa, kwa kuwa Bwana Mungu hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mpendwa mtazamaji wangu, ninazo habari njema ya kwamba kuna wakati umeona kana kwamba Mungu amekuacha. Jinsi mambo yanavyoenda, jinsi hali inavyokwenda, ukiangalia kushoto, ukitazama kulia, mambo yamekuwa magumu mno. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu wa mbinguni, yeye aketie kwenye kiti cha enzi, aliyemtuma Yesu Kristo aje kuwakomboa wanadamu. Biblia inasema Mungu hatamtupa mtu hata milele, hata kama unaonekana umeachwa. Biblia inasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, kwa rehema nyingi nitakukusanya tena. Kwa neno hili Mungu na akukusanye tena, maana Mungu hapendi kumhuzunisha mwanadamu wala kumfadhaisha. Hapendezwi na huzuni yako. Mungu hapendezwi na machozi yako. Yeye ni Mungu anayefuta machozi. Hata machozi yako yapate kufutwa, hata kilio chako kikafike juu mbinguni kama kilio cha wana wa Israeli. Biblia inasema Mungu akasikia maombi yao, Mungu akaona machozi yao. Mungu na asikie kilio chako. Bwana na ayaone machozi yako. Bwana na akufute machozi yako ya kusalitiwa, machozi yako ya kuachwa, machozi yako ya kufukuzwa kazi, machozi yako ya kuachwa peke yako. Bwana na akufute machozi hayo, maana Mungu hatamhuzunisha mtu hata milele. Mungu hatakutupa wewe hata milele, atasimama, atakusaidia. Bwana awe ngao yako, Bwana awe kigao chako. Achukue mkuki, achukue ngao na kigao, asimame akusaidia. Pokea msaada wa Bwana, pokea uweza wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.